Subiri kwanza. Unataka kufanya nini? Mbona unavua nguo? Ngoja kwanza baby, ngoja kwanza.
Nini?
Mimi leo siko sawa.
Hauko sawa kivipi? Yaani kinamna gani hauko sawa?
Mimi nimekuja lakini siko sawa.
Sijui tuseme malezi au tuseme makuzi, hakuna nesikia la mwazini wala inoma da yule kakavua huyu kajivaa.
Mwenyekiti. Bwana, Dar es Salaam jua linawaka si masiara ndugu yangu.
Ah, Kariakoo jua limeshuka mpaka watu wanainama, sifanye masiara.
Bebe nangu. Hey, kama tuko Omani kweli.
Unaweza ukatoka mnene ukarudi umekonda, kwa sababu jasho linapotoka si linamung'unya mafuta.
Umeona kazi hiyo? Hapo sasa.
Eh.
Kama utafikiri umenimwagia mafuta ya nazi. Ila kwa kweli.
Eh.
Okay, sasa mwenyekiti, tuache uwenyekiti ulionao wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Sawa.
Sawa kabisa, nakuelewa.
Sasa nikwambie jambo labda kuhusiana na swala la ndoa. Kumbuka kwamba ndoa ni uvumilivu. Nikwambie ukweli. Ndoa ni nini? Ndoa ni uvumilivu. Unatakiwa uwe mvumilivu ndani ya ndoa. Hebu niangalie mimi ndugu yako. Eh? Na ndoa miaka kibao niko ndani ya ndoa. Sipati changamoto ya ndoa? Sinapata. Changamoto za ndoa naziona, nazipata, lakini navumilia. Na watoto saba hapa, baba mmoja mama mmoja. Sina hata demu wa nje. Mimi hapa nipo. Lakini ndugu yangu, wewe unashindwa kuwa mvumilivu ndani ya ndoa kweli ndoa utaiweza ndugu yangu? Eh, mwenyekiti? Wewe mtoto wa kiume unatakiwa uwe na subira.
Mimi nakuelewa, nakuelewa sana mzee wangu, lakini sasa unajua mke wangu mimi sio kama simpendi.
Sasa Ndio.
Mke wangu nampenda sana na namuelewa. Na unajua tulivyokaa kwa muda mrefu mpaka tumezoeana, mpaka tunaanza kufanana kwa namna fulani.
Ndio.
Nikicheka mimi kama amecheka yeye, akicheka yeye kama nimecheka mimi.
Ndio.
Lakini hapa katikati nafikiri mwenyewe ulikuwa unaona tulikuwa na shughuli za uchaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kiongozi wa mtaa nilikuwa niko busy busy sana. Mimi ndo nitapita nyumbani, mimi ndo nitaandaa mazingira ya vituo vya kupiga kura, mimi nitaandaa kila kitu.
Sawa.
Kwa hiyo narudi hapa saa 8, naamka saa 10. Mwenzangu analalamika, mimi simpi haki ya ndoa, ile hali narudi nimechoka, nafanyaje?
Lakini mwenyekiti, ni haki yake, kumbuka. Ni haki yake. Labda ungekumbwa na maradhi fulani, huwezi kufanya tendo la ndoa, asingeweza kulalamika. Lakini hiyo ni halali yake. Sasa nikwambie mwenyekiti, hebu kaa na mke wako kwanza, muongee vizuri. Eh bwana, muongee vizuri. We kiongozi, utajizalilisha. Eh? Sio vyema leo kiongozi unakosa kuwa na mke. Mwenyekiti una mke. Hivi kweli namna hiyo? Kaa na mkeo bwana. Acha hivyo.
Sawa, mimi hapa nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo swala lako, lakini moyo unaniuma bado. Dharau unanifanyia sio ndogo. Mimi sina mwanamke nje. Mimi nipo kama mimi na pamoja na yeye. Lakini sasa hii kuto kunielewa, tunapataje chakula humu ndani kama sifanyi kazi?
Lakini ndani ya ndoa sawa.
Akinivumilia
Umeelewa vizuri?
angalau leo inaniuma kiukweli. Ile nalifanyia kazi, haina shida.
Mama we kiponza, da majuto ni mjukuu kiponza, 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 sijui hata nifanye nini. Kiponza moyo, kiponza macho, kiponza akili, nashindwa kutambua. Kiponza oh, kiponza yeye, kiponza.
Hata kabibi kauye, umeona? Mimi hapa umeona siku zile unanipa kaela kadogo, umepora pochi kubwa ile. Macho kuona, nige mimi kaela kangu umeona nilitite siongei kwa mtu yoyote yani nakaa kimya.
Hivyo mtoto unanitafuta nini mimi? Eh?
Nani mtoto?
Wewe. Siku ile nimekupa wewe umekataa. Eh, nakataliwa ndugu yangu. Tena umeona tu hujafanya kazi yoyote.
Mimi macho kuona unanipa 10,000, nimeona lipochi kubwa umelipora ile mbio na sijamwambia mtu yoyote umeona.
Oh, sasa kama umeona, kwa nini usichukue kama unaona kazi rahisi? Eh? Si ungechukua? Nakwambia wewe, macho kuona, macho kuona. Kama umeona ungechukua. Kwa nini umeniacha mpaka mimi nimechukua afu leo unakuja unanigasi? Ulinisaidia ile kazi.
Mimi sijakusaidia lakini nimekuona na napajua hapa sikuleta taka kitu hapa. Umeona?
Alafu wewe usitaki kuniletea ndazimu.
Ah, bibi kauye, bibi kauye, kauye.
Wewe wewe.
Oh, shauri yako bwana.
Hivi unataka nini mimi? Hivi unafikiri mimi naogopa kitu chochote mimi? Hapa unavyoniona mbele yako.
Siogopi chochote, labda Mungu peke yake.
Mimi nitakuletea polisi hapa.
Sasa mimi polisi namuogopa?
Oh.
Mimi mwenyewe polisi simuogopi, mwanajeshi, mgambo, sijui takataka gani hizo takataka unazotaka kuzileta, mimi ndo kazi yangu. Kwa taarifa yako, fala wewe.
Bikabuye, kabuye, kabuye, kabuye.
Mimi hiyo kazi nimeianza tangu niko chekechea. Sijui unajua mpaka leo hii hapa mimi mkomavu, mimi mzoefu. Wewe unifanye chochote bwege wewe. Hao unaowataja wote wananielewa mimi nani. Mjinga nini? Au unataka na wewe mwenyewe?
Bikabuye, angalia bikabuye, bikabuye.
Nakufokoa mimi. Shetani wewe. Mbona unataka kututafutia lawama tu hapa? Mfie kwenye milango ya watu.
Angalia we bwana.
Toka, nitakumaliza.
Ha, jamani. Yaani kamekomaa kabibi kana kukaba kama umeshikiliwa na spana. Ay, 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 ay. Hey. Sijui kajini aka au sijui kajitu gani. Hey.
Nini?
Nitoa damu kweli baby.
Hamna, sijakutoa damu.
Yaani hata unitumbui kwa mahaba.
Mimi si nilikuwa mwanajeshi.
Ah.
Wewe umesahau kama mimi umeoni Uganda nime nani mwenyewe. Nimeweka mwenyewe kwa amani. Mimi ndio nilikuwa naongoza mbele. Mwalimu anapiga simu kwa wasitoke hao, wasitoke. Mimi nawaambia twende. Nilikuwa mimi naongoza kikosi cha waganga. Sasa kidogo tu hapa.
Basi nauma.
Basi. Haoni polisi. Wewe na mtoto unadeka utafikiri uko na Trump, unanifahamika Trump. Sasa mimi bwana naogopa ogopa kuchelewa mwenzio. Sawa. Na leo nimekutafuta kukuleta huku sababu tukikaga kule kuna wale watoto sijui wale sijui wanataka wale au watoto 2000 sijui wana sijui vipi, lazima warushe mawe ule upande wetu tukikaga pale kwenye chochote.
Ah.
Mimi juzi nimekimbia pale kukopa mawe sijui matano yamepigwa pale.
Acha wivu.
Ah. Yaani watoto 2000 bwana, wasione mtu unafuga kuku wako anaanza kutetea tetea, yani mayai mayai anaanza kukolea kolea. Lazima aanze kuwapasua kukaanga kaanga.
Wewe wangu mimi tu.
Ndio maana nataka nikuwahi. Sasa baby, mimi bwana naona haya mambo ya kuviziana mimi siyataki sasa. Unanielewa eh? Mimi nilichokipanga sasa, nataka nikuchukue nikakutambulishe nyumbani live kabisa. Yaani sasa hivi ndio nimeamua yani. Yaani nikuchukue nikakutambulishe kuleta pale usiku usiku nishachoka. Hey, mimi kila siku nafanya kazi ya kunyata watu wajui. Na kutoa na kuingiza pale saa 6 na kutoa saa 10 kila siku nanyata nanyata nanyata. Nyumbani ananiambia Beni utawalini, ninawajibu bado nipo kwanza. Sasa hii mpaka hivi.
Kwanza nimefurahi mpenzi wangu.
Nafurahi.
Ba mzuri, nimefurahi sana.
Eh. Nilijua sema kipo kingine.
Sasa sikia Beni wangu. Mbona unafanya haraka sana?
Eh. Sasa ndio ulichofurahia nini hapa? Eh.
Sio kama nimefurahi, kufurahi nimefurahi, lakini kwanza inabidi tukae kwanza kidogo kabla ya kufanya maamuzi, maana maamuzi umeyatoa haraka sana mpenzi wangu.
Kidogo vipi? Kwani sisi hatujuani? Wewe unijui mimi? Eh?
Nakujua.
Sasa mbona mimi nakujua? Sasa tuendelee kuvumiliana kujuana huku juu juu. Hii hamna. Hii inatakiwa mchuzi wa mbwa unanywa pale wa moto wa moto. Ukiupoa tu mbwa na shombo kali. Dogi. Snoop ana shombo kali hata kunywa pale pale wa moto. Sasa tukichelewa wewe bado muda unataka tuoane, uwe Maria Nyerere, mimi ni Nyerere, Kikombe.
Bibi, haya mambo ya kupanga kwanza, maana mwenyewe hata sijaambia na wazazi. Kwa hiyo hapa ngoja kwanza tuvumilie kidogo, afu tutawaambia mambo yatakuwa sawa.
Hamna, hawa 2000 watundu sana. Kipindi unavumilia wataharibu bwana. Mimi sitaki hapa bwana.
Nishakujua. Wale wale vijana wanakutoa roho.
Sasa fikiri mimi hii kimwemwe cha nini? Nilizishe mpenzi wangu, tausi wangu. Eh? Au kuna kibabu kisha kuahidi tayari kukuletea ama?
Ndio hivyo mmeanza mambo yako.
Beni, hamna bwana.
Lakini ndio mlivyo, mkiaidiwa tu kitu mnamwona yule mwingine tena la kuvunda halina ubani tena. Mimi nataka nikufanyie kitu ambacho cha ukweli, nikuchukue nikupeleke nyumbani, yaani kwa wazazi ambao wakakuoni kabisa, waseme hili ndio godoro lako. Niambie basi.
Da, sawa.
Ha?
Tunaelewa kama mziki ni burudani. Kuna watu wanapenda mziki, kuna watu hawapendi mziki. Ndio maana hata baa zimepangiwa muda, kwa sababu wengine hawataki hizo kelele. Kuna watu wanaopenda na kuna wengine hawapendi. Wakafungua night club. Night club ni kwa ajili mnaimbia humo humo. Humo ndani humo kuna kuwa na sound proof, haiwakeli watu wengine. Sasa wewe blaza Viva hauna sound proof humu ndani, unaimba saa 6, saa 7, saa 8, saa 10, wakati mwingine unashinda hadi na azana, unaimba wewe tu. Unashinda hata kumkumbuka Mwenyezi Mungu ndio kwa swali, wewe unaimba tu, unawapigia kelele watu wengine. Sawa, nyimbo zako kuna nyingine nzuri, kuna nyingine mbaya. Mfano hata mimi kwa mwingine nazisikiliza usiku nalala hivi nasikia nimegombana na mke wangu, kuna nyimbo ni mbaya. Kama kutaki basi ondoka, ondoka nenda nyumbani, using'ang'anie. Naona anaimba kitu gani? Lakini wakati mwingine unaimba mpende huyo huyo ndo wa kwako milele. Nasema hicho kitu kizuri. Sawa, haina shida. Hawa majirani wanaotuzunguruka na wapangaji wenzako wanalalamika, wewe sasa hivi umekuwa kero. Hawataki hayo miziki yako. Sometimes ya kulala walale, wakati wa kwenda kuimba imba, kuna sherehe imba, kuna nini imba, lakini hivyo unavyoimba usiku unawakera.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Lakini ningeomba niongee kitu kimoja. Mzee wangu, sisi ni binadamu. Sasa kwenye ubinadamu kuna vitu vingine tunafanya nje ya matarajio yetu. Mimi ninaimba. Umesema kuna miziki mingine unaipenda, kuna mingine huipendi. Tafsiri yake kuna wakati hisia pia zinakupelekea wewe kuupenda mziki unaofanya. Maana yake kama wewe utaupenda, maana yake hata mimi wakati naufanya nakuwa sielewi nafanya nini. Kwa kama zitakuwa kuna kelele, kuna namna nyingine yote, ni kibinadamu tu, tunatakiwa tu tuelewane kama binadamu, kuweka tu namna nzuri kwamba bwana labda ingewekwa hata sound proof au namna gani, tufanye tu namna nzuri ambayo itakuwa tu vizuri kwa ajili ya kuweka tu mambo sawa, lakini sio kwamba nafanya kwa makusudi mzee wangu. Na mimi ukitaka kuamini pia, mimi mziki ndo maisha yangu. Nalipa kodi, nimefika mpaka hapa kwako ni kwa sababu ya kudunduliza kwenye huu mziki. Sasa leo ikionekana tena sitakiwi kufanya huo mziki mzee wangu, tutakuwa tunasumbuana kodi kila siku.
Wewe kama mwanamuziki kweli na unajua kuimba, hapa nyumbani kwangu sio studio. Unaimba vizuri, nenda zako huko kwenye mastudio ya kurekodi. Sawa, kuna Soundcraft sijui kuna Bongo Record, karekodi huko. Hii nyumba yangu sio sehemu ya kigodoro ufanye rusha roho. Wewe unaimba imba, sio ukumbi huu. Sitaki kuwakwaza watu wangu ambao wamepanga katika nyumba yangu kwa sababu yako wewe mtu mmoja. Imekushinda, acha nyumba yangu, katafute sehemu ya ukumbi, panga huko, imba. Kuna sehemu nyingi za kuimba. Kwenye madisco huko utaimba, unatafuta sauti, pumzi, nenda Bahari Beach, sijui Coco Beach, imba huko, lakini sio hapa. Hapa hamna sehemu ambayo wewe unaweza ukaimba tugeze tukafurahia. Sasa mimi kushinda, ondoka. Utaki kaa hapa hapa, lakini usitupige makelele.
Mzee wangu mimi naomba.
Sitaki kusikia bana wewe. Kama imekushinda kwenye nyumba yangu ondoka.
Hapana mzee wangu.
Nakwambiaje? Imba uko nje. Hapa ndani njoo upumzike tu. Imeshindikana, sepa.
Sawa.
Kwenda.
Lakini mzee wangu
Na kuna kuimba ndani ya hii nyumba. Nimesemaje? Kama imekushinda ama. Kama unataka ukae hapa usiimbe. Toka tugombane bwana. Kafukuzwa Lucifer, utakuwa wewe nani? Na alikuwa anaimba kinoma. Ardhi na mbingu zinatingishika akiimba, lakini kafukuzwa. Sasa wewe usiponisikiliza mimi, Hapa mimi nakufukuza vile vile. Kaimbia huko kwenye ushetani wako, mpumbavu wa heli wewe. Unaimba hapo kushinda Banza Stone. Banza Stone alikuwa anaimba. Unaimba nyimbo tu muda wote. Watu wengine tunakosa usingizi. Yaani wewe ndio mbu wa humu ndani ama?
Kiponza, kiponza, mama we kiponza, majuto ni mjukuu. Kiponza, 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 sijui hata nifanye nini. Kiponza moyo, kiponza macho, kiponza akili, nashindwa kutambua.
Yeah. Na mimi bwana wewe ndo nakuamini. Sawa. Na kama nakuamini ndugu yangu, sina mtu mwingine aina yote ile ya kumkabidhi jukumu hili. Wewe. Kisha kabisa unafika tena kwa siri.
Sawa ndugu yangu, haina shida. Lakini Beni, ili jambo kweli kwangu litakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu sijawahi kufunga ndoa na wala sijawahi kuoa hata siku moja. Haya mambo mimi najulia wapi ndugu yangu?
Kwani wewe swala la kuchukua huo mzigo ukamtafuta tena kama mtu fulani hapo pembeni. Mimi ningekuwa fikiri ningeshindwa. Kama mimi ningekuwa hata mwenyewe ningepeleka. Wewe vipi? Wewe pale swala la kufanya tu nenda kwa mtu yote kachukue maelekezo. Alafu wewe chukua, nenda peleka, fika pale. Jiamini bwana.
Sawa ndugu yangu, haina shida, nimekuelewa.
Sawa eh?
Nitalifanya kazi ndugu yangu, haina shaka.
Hautaki nioe.
Ah, hapana ndugu yangu, hapana. Ukioa ndugu yangu na mimi sitakuwa kula futari bwana kwako bwana.
Sasa kumbe mambo namna hiyo.
Eh. Sawa sawa.
Amaiba? Njoo mama. Tunampenda huyu.
Eh.
Anampenda sana.
Mmeendana sana.
Eh? Wewe unatuonaje?
Ah, mmeendana.
Hmm? Usiongee kinafiki, angalia ongea vizuri.
Ah, kweli.
Yaani mimi hapa ndo mwenye mke shemeji.
Eh, kabisa.
Unajua tulivyokuwa tuna rangi zetu hapo.
Eh.
Mwenye mke shemeji.
Shemeji. Sawa sawa.
Unaonaje hapo?
Ah, iko safi kabisa hiyo.
Eh.
Eh.
Sasa mpenzi, kama hivyo. Sawa. Mimi acha nitangulie kwanza huko. Sawa. Nikaweke vitu vingi niki sawa. Sawa. Alafu vitu vingine vyote huyu yupo. Umeona huyu? Ndo mimi. Eh. Yaani nikiumwa mimi sindano anaweza akachomoa. Eh, na akiumwa huyu sindano anaweza akachomoa mimi. Na tukapona kabisa. Eh. Huyu mimi ndio huyu. Shemeji yako.
Sawa.
Eh. Sasa mimi naenda jamani. Umlinde shemeji yako.
Sawa.
Sawa?
Haina shida.
Kaa vizuri na shemeji yako.
Sikiza mpenzi wangu. Mimi naomba tu usinisahau.
Sasa naanzaje? Mimi kuku sasa kifaranga nani baby.
Jua kabisa umeniacha mimi. Kwa unapoenda usisahau kurudi. Sio tena umempata huku mwanamke mwingine mzuri zaidi yangu tena unaniacha.
Yaani atokee kama Wema Sepetu na simtaki.
Kweli.
Kabisa. Au ni baki?
Ah, wewe tu.
Kazi.
Nashukuru.
Sawa.
Mtarajiwa.
Eh, sio mtarajiwa, wewe sema tu kabisa nimeshakomea mimi. Bana, basi mimi ngoja niwahi.
Haina shida ndugu yangu.
Sawa.
Safari njema sana kaka.
Baki salama.
Haina shida ndugu yangu.
Mimi shemeji yako.
Haina shida kaka.
Sawa.
Haina taabu.
Eh. Yaani ukiona mtoto anapiga piga mluzi tu mpige jiwe. Yaani ukianza mluzi ndio hapo hapo na kwanza mambo yao.
Haina shida ndugu yangu bwana.
Eh?
Fike salama. Poa ndugu yangu.
Au ni baki?
Ah, nenda kwanza. Haya basi.
Eh.
Wasalimie bwana.
Haya, baby. Haya, basi usiongee sana hapo eh.
Haina shida.
Haya.
Ah.
Au ni baki bwana?
Ah, nenda bwana. Wai wai basi.
Eh, shemeji yako.
Ah. Haina taabu hiyo.
Haya.
Ah.
Eh? Haya.
Leo bwana nimekuja kitofauti kidogo.
Ndio. Sawa sawa kashemeji kangu.
Kwa sababu sitaki kutumia sauti kubwa afu mwisho wa siku nikawa naumia kichwa, mishipa ya shingo, nafikia hatua damu Inashindwa kupitisha zile seli hai.
Sawa sawa. Na sio vizuri, sio vizuri.
Situation sio ndogo, ni kubwa sana.
Ndio, ndio.
Wewe ni mwanaume unajielewa, na mimi nilikopo hapa ni mwanaume mwenzako, lakini bado wewe uko na ndugu yangu ambaye unakaa naye hapa.
Ndio.
Kuna muda sijui imekuwaje, lakini nachotaka kuelewa mdogo wangu yuko wapi?
Bwana Kashemeji, samahani. Unajua kamdogo kako kale kauni, mimi nilikuwa naishi nako vizuri, lakini mara ya mwisho hapa kakaanza kuniletea kadharau, umeona? Ndio nikakambia toka.
Sikiliza, unajua leo sicheki na vovote, nimekuja na uso wa mbuzi.
Uso wa kwako wewe chini bwana. Shemeji yangu naye.
Ukiniangalia hapa nikipiga tu hivi, swala la beberu kabisa hili. Sitaki ujinga.
Sawa sawa.
Hicho kitu ambacho anakudharau mdogo wangu mpaka inafikia hatua na hayo ambayo amefikia ni kitu gani?
Samahani bwana Kashemeji. Kale kadogo kako dharau kaloko kanaleta. Nilikuwa inafika kipindi Kashemeji, unapita humo kwenye vichochoro na kakuta kamekumbatiwa na kaboda boda. Unavumilia bana, unamkuta kakumbatiwa na muuza mbuzi Vingunguti. Navumilia tu nikaona kibaya zaidi sasa inafika kipindi mnamwachia hela bwana, aka kaela kaugari na dagaa. Umeona, au kaugari au kaubwabwa na kuku. Unakuja unakuta hajapika chochote, kala chipsi na mayai tena juu na kakuku kake juu, mifupa ndio unakuta wewe tena, nakwambia toa mifupa weka nje. Nikaona hapa ninakoelekea nitakuwa kubwa jinga. Nikakatimua bwana, nikaona kaendelee huko kawe huru kakafanye mambo yake. Lakini kangesubutu kubaki, mimi kama mwanadamu bwana, na kasira. Ningeweza kuchukua kapanga nikakaua. Na ilikuwa lengo langu nikaue, nikaona nikaue, nikafukuze.
Umuue mdogo wangu mimi, toka nitoke uje kumuua wewe, ndio umemuumba yule.
Sio kadamu kako, kadamu kake.
Wewe sikiliza nikwambie, kila mtu ana hasira, alafu hasira mbaya zaidi ni ya mdogo wako umuoni, inakuwaje mara mbili yake? Mimi mpaka sasa hivi hapa mdogo wangu hayupo kwako, alafu wewe nakwambia unaniambia kirahisi rahisi tu, nanidharau, sijui katoka na maponda ponda wewe. Naondoka hapa, naenda nyumbani.
Sawa sawa.
Nikifika simu yangu iite,
Shemeji, ulisema tusiongee kwa makelele, sasa makelele kwa
unipigie uniambie kwamba oya mdogo wako amefika hapa. Sawa?
Sawa sawa.
Asante sana.
Haya, kashemeji.
Boni voyage.
Voyage.
Nione simu yako.
Haya kashemeji. Kaka kajinga kweli yani. Mimi kamke kwangu kanatimuliwa na vijana wa bodaboda. Yeye ananing'ang'aniza niishi nako. Niishi nako eti boni voyage. Boni voyage pia. Mimi boni voyage. Boni voyage nitakatafuta kwa wiki mbili kakae nikaridhishe alafu nakimbia mimi sasa.
Sijui tuseme malezi au tuseme makuzi, hakuna nesikia la mwazini wala inoma da yule kakabwa huyu kapigwa, wala wamechambana vuruma inoma, maisha uswahilini tafrani, amani dakika mbili. Oya mama mwizi, mtoto mwizi, yule tapeli, noma tafarani. Ayo sijui ni ulaumu moyo au ni alaumu macho, sijui ni laumu akili au mdomo wangu, maana kuna muda nayavuka, kuna muda nayanawa, kuna muda ananiliza, kuna muda nayakoroga. Kiponza, kiponza, mama we, kiponza da,